Mama! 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 Mama!
Mama! Mama!
Mume wangu, hii ni siku ya pili sasa toka mama adondoke, na ametumia dawa zote za hospitali, hatuoni wafadhali wa aina yoyote yule. Mi ushauri wangu, naomba tumpeleke hospitali akapate vipimo ili tujue tatizo gani ambalo linamsumbua.
Mkwangu upo sahihi, upo sahihi sana.
Ni kweli mke wangu unachokiongea. Kiukweli jambo mimi mwenyewe linaniumiza sana. Kila nikikaa nalifikiria sana, lakini sipati jibu. Katika kumbukumbu zangu zote, kila nikijaribu kukumbuka, sikumbuki ni lini mama yangu alikutwa na tatizo kama hili. Toka mama amenizaa, sijawahi kumuona akianguka wala akiugua ugonjwa wowote kama huo. Kiukweli linaniumiza sana. Ila mimi nilikuwa na wazo mke wangu. Naomba mama tusimpeleke hospitali, ila tumpeleke kwa mtaalamu.
Hapana mwanangu, hapana, usinipeleke kwa mtaalamu mwanangu, nipeleke hospitali mwanangu, nitapona, nitapona mwanangu.
Mama,
Mke wangu, huyu ni mgonjwa, na siku zote mkifuata kauli za mgonjwa hamwezi mkafanya kitu chochote kile cha kumsaidia, kwa sababu mgonjwa anaamini kile anachokiongea yeye ndio iko sahihi. Mimi na wewe ndio tunajua tufanye nini ili tumsaidie apone. Mimi naomba tusimfuate yeye anachokitaka, twende tu kwa mtaalamu.
sawa mume wangu, mimi niko pamoja na wewe.
Hapana mwanangu, hapana, hapana, hapana mwanangu.
Hamna vya hospitali mama, utake usitake utaenda kwa mtaalamu.
Mwanangu saidia, saidia mwanangu, naenda hospitali.
Hivi ndugu zanguni, mna habari?
Habari?
Ndiyo, kuhusu mama yake na Kiembe, nasikia kadondoka tu ghafla na kilichomdondosha hakijulikani. Mimi mwenyewe siamini nilichokisikia.
Hapana, au labda ni malaria. Ila au labda nikapungukiwa damu. Maana mtu anayedondoka ni yule anayepungukiwa damu.
Hapa kutakuwa kuna tatizo, hawezi kuanguka bila sababu. Shoga zanguni, mi naenda huko maanake kuna kazi nimepigiwa simu sasa hivi. Kwa hiyo
Haya. Kweli shoga yangu, malipo ni hapa hapa duniani. Hivi unaamini ninachokuambia? Yule mkamwana aliyekuwa anamtesa yule mama, sasa hivi ndo anazoa mavi.
Sasa hivi anamfulia nguo, yaani kila kitu anamfanyia mkamwana wake. Hivi shoga yangu, ungekuwa ungeweza kweli?
Ah, hapana, nisingeweza. Yaani mimi ningemwacha hapo hapo afe.
Ninavyokujua wewe
Mimi.
shoga yangu, ulivyokuwa na roho mbaya kweli ungemuacha mkweo.
Yaani nashukuru Mungu tu amempata.
Haya shoga yangu, mimi nikuache. Haya poa.
Longela vandu vabweli pa nyumba hapa, longelani kupilikisa. Vigana msaada. Vigana msaada. Ehe. Mhm. Yo. Sasa sikiza niwaambie kitu. Hili tatizo lote analijua huyo. Yaani mnahangaika mnavyohangaika, lakini shida yote, matatizo yote anayajua huyu mama. Anajua alichokifanya huyu mama. Kwa hiyo basi aseme ukweli ili niweze kumsaidia. La sivyo, asiposema ukweli siwezi kumsaidia.
Pole mama, pole pole. Mama, ongea ili tujue tatizo nini. Ongea mama.
Mama, mimi ndo mtoto pekee wa kiume unayemtegemea. Tuambie ukweli, kuna tatizo gani ambalo linalokuandama?
Nitakwambia ukweli mwanangu.
Samahani mkuu,
Bila samahani.
tumekusanyika hapa, lengo langu ni moja tu, nahitaji niwe mkubwa wa wachawi.
Mimi nimekuelewa, na hilo lengo lako au ombi lako linaweza kukamilika, na pia liwezi likakamilika mpaka wewe kuna kitu natakiwa ulete. Una mtoto wako wa kiume, inahitajika zile sehemu zake za siri Uzilete hapa katika kilinge, ndio swala lako litakamilika.
Mkuu, hilo ni jambo rahisi sana kwangu.
Si rahisi kama unavyofikiri, kwa sababu pale kwa mwanao kuna kikwazo kikubwa, na kikwazo chenyewe ni mkwe wako. Ninachokusii mimi, inatakiwa yule mkwe wako umchukie kabisa, na ikiwezekana umtimue kabisa, awe mbali na mwanao, ndo unaweza ukafanikisha hicho kitu ulichokataka wewe. Lakini kama akiendelea kuwa karibu na mwanao, hili swala halitokamilika kabisa na uwezo ukafanikisha.
Mkuu, hilo ni jambo dogo sana kwangu. Nitamchukia na nitaendelea kumchukia, na ikiwezekana pale nyumbani atoke, au sio jamani?
Mama, cha kukusaidia, nitamtongoza kijana wako. Natumaini mambo yako yote yataenda sawa, au mnasemaje jamani?
Mimi nimekuelewa. Kama hilo swala unaweza ukakamilisha, mimi nitakukabidhi, lakini siwezi nikakukabidhi mpaka utavoleta yale malighafi ambayo tunataka hapa tuyatumie. Ila nitakupa hapa zana kwa sababu ya kupambana na kile kitu nilichokuelekeza mwanzo. Lakini kabla sijaondoka, mambo yote nitamwachia hapa kijana wangu Malebo. Yeye ndiye atakuwa anaongoza jahazi, kwa sababu mimi nina mambo mengi ya kufanya huko. Nadhani umenielewa mama. Kijana wangu Malebo, mimi sina muda mrefu hapa. Mimi ninaondoka kama unavyojua mambo yetu, huwa nasafiri mikoa mbalimbali. Sasa hivi nahitajika niende nyumbani huko Mtwara huko. Nanielewa? Mama, mimi ninakukabidhi hichi kitu. Naomba uwe makini, usije ukaleta mchezo. Naomba uwe makini na hicho kitu ulichokaomba. Ufanye kweli kweli. Nadhani umenielewa. Shika hichi kitu. Shika kiumakini. Uwe nacho makini hicho kitu. Huo ndio utetezi wako. Sasa mimi kama nilivyokuelekeza mwanzoni, sina muda mrefu hapa, kwa sababu hapa nimekuja kwa muda mfupi tu kuja kukamilisha hili jambo, na kuhusu kijana alivyokanielekeza kuhusu mama. Mimi ninaondoka, mbaki kwa amani. Kijana, uwe makini nilichokuelekeza. Mimi ninaondoka. Mama, zingatia.
Vipi mke wangu?
Safi, uko poa?
Kwema. Unajua hujaiva tu.
Ndio unakaribia?
Ah, bwana, opoa bwana. Mimi nataka niende kwenye mitikasi yangu.
Unajua mpenzi wangu, kama unavyojua mimi sina wazazi. Sina baba wala mama. Nilitegemea mama yako wewe Awe mama yangu mimi mzazi, awe mama yangu wa kunilea, lakini nilivyodhania sivyo ambavyo mimi nimevikuta. Kiukweli mimi hali inaniumiza sana. Yaani mama yangu chochote kile nitakachomfanyia haoni thamani yangu. Hebu fikiria hata kama ungekuwa ni wewe, ungejisikiaje? Mimi hali inanichosha sana kwa kweli.
Mke wangu, punguza hasira. Hata kama hauna wazazi, huyu ndiyo mama yako. Mama wa mume wako tayari nawe ni mama yako. Usimfatishe sana kwa yale yote ambayo anakufanyia. Chukulia kawaida tu. Toka nimekuoa nadhani unaona mama yangu ndivyo alivyo. Jaribu kumzoea.
Nalijua hilo mpenzi wangu, na ndio maana najitahidi sana kuwa mvumilivu, kumvumilia kwa kila hali, lakini na mimi nachoka. Nikuombe tu kitu mpenzi wangu, naomba kaa na mama uongee naye. Haya maisha ambayo tunaishi mimi na yeye sio mazuri. Naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu. Mimi mbona nampenda sana mama yangu, namfanya kama mama yangu mzazi, lakini upendo ambao mimi namuonyesha yeye wala haujali.
Kila kitu kitakuwa sawa, na kuahidi yote yataisha na furaha itarudi kama zamani. Unajua mume wako ninavyokupenda, na hata kama mama anakuchukia kiasi gani, siwezi kukuacha, ila tu sio kwa kuwa mzazi anakuchukia basi na wewe uoneshe chuki kwake na wewe umchukie. Hapana, wewe endelea kumpenda, endelea kumjali, endelea kumthamini kama mama wa mume wako. Na hata uji nadhani na yeye ungemwekea.
Eh? Nimpelekee uji? Hey. Wewe sasa kumbe unataka nimwagie uji wa moto. Unamjua mama yako fika. Chochote nitakachokipika yeye hali. Leo nanyanyua ngwala zangu nampelekea uji. Akinimwagia.
Mke wangu, hata kama mama anakuchukia kiasi gani, hawezi akafanya hivyo. We mpelekee tu, na hayo yote niachie mimi, yataisha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nikutakie kazi njema.
Nasubiri uji.
Kelele! Hivi kwa nini we mtoto kila siku naongea neno moja hilo hilo? Nimekwambia mwanamke yule hafai. Mwanamke haeleweki, hana matatuma mengi mwilini. Mwanamke gani huyo? Juzi juzi tu hapa kanipikia uji anakuja anasukumia nusu ya kunimwagia. Wewe una fly? Mimi kama mzazi niliyokuzaa miezi 9 nimekubeba katika tumbo hili. Nimekwambia Amina atabaki kuwa mke wako. Mshenzi mkubwa we. Kwa nini mtoto unisikii wewe?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Mimi nikiongea natakiwa nisikilizwe kama mzazi. Mama mama, kelele, nimeshakwambia. Mshenzi mkubwa. Hivi kwa nini nikiongea unapandisha sauti yako juu? Unaongea na nani? Unaongea na mama yako au unaongea na mke wako? Nimesema hivi, mke wako atabaki kuwa Amina. Mshenzi mkubwa.
Shemeji huyo.
Oh, niambie.
Poa, karibu shemeji.
Asante, vipi?
Naona umekuwa adimu siku hizi.
Ndugu yangu, majukumu.
Sio kwa majukumu hayo.
Naona unashaosha vyombo.
Ndo wajibu wetu. Sio unajua tena mama nyumbani.
Kweli kabisa.
Karibu.
Vipi, Kiboga nimemkuta?
Yupo ndani.
Basi naomba msemeshe.
Sawa shemeji.
Aliwata ni kiembe.
Niambie bwana Kiboga.
Ah, safi. Nauomba unene.
Nauomba.
Unene. Uo. Niambie ndugu yangu.
Ah, shwari bwana. Mambo asema.
Ah, safi.
Bwana, mimi naomba tuongee kidogo.
Ah, tuongee. Sawa, ngoja mlango. Niambie ndugu yangu.
Ewa, mambo magumu. Kiukweli niko katika wakati mgumu sana. Yaani nashindwa nifanye nini. Kuna wakati mpaka natamani ninywe sumu nife. Nyumbani kuna waka moto Kiboga. Yaani sina amani, naishi katika mazingira magumu, nimekuwa na mawazo kila kukicha. Kuna mambo mapya ambayo yanaongezeka. Mama hamtaki mke wangu. Yaani mama kila kukicha ni mtu ambaye anayeniambia mambo ambayo mimi sielewi. Na isitoshe zaidi anasema amenitafutia mwanamke mwingine ambaye nimwache huyu mke wangu nikamuoe huyu ambaye anamtaka yeye. Inaniumiza sana.
Nisikilize ndugu yangu. Tena nisikilize kwa makini. Laiti kama wewe ungemchukua bi mkubwa ukakaa naye chini, hayo yote yasingetokea. Naamini kwamba yasingetokea. Wewe uwezo kana kusema unataka umuoe Amina, Amina yule Amina si mfupi kabisa yule Amina, mtu mweusi kabisa yule, anakuwa sisi tunamuona makamasi yanamtoka, mtoto mdogo kabisa yule. Leo hii wewe ndo akawe mkeo? Hapana ndugu yangu, mimi sijalikubali hilo kabisa kabisa. Na unaponiambia unataka kujiua kwa ajili ya hilo jambo, sitokubaliana na wewe kabisa ndugu yangu, kabisa. Mimi nataka umwende ukamweke bi mkubwa chini, kaa naye mweleze, atakuelewa tu.
Hiyo ni ngumu sana kwa upande wa mama yangu. Mama yangu ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake. Yaani mama akishasema kitu kukugeuza ni ngumu. Na isitoshe mimi kumwacha yule mwanamke siwezi, kwa sababu amenivumilia mambo mengi. Nilikuwa na nyakati ngumu, nimepita katika milima na mabonde, mke wangu amenivumilia. Afu leo hii tokee tu vup vap na mwacha mke wangu, kitu ambacho sikiwezi.
Hapana, hapana, hapana. Laiti kama ungemchukua kweli bi mkubwa kakaa naye chini. Mimi ninavyomuona yule mama yako ni mpole sana, tena ni mpole. Lakini wewe hujakaa naye chini. Mchukue mwambie mama, huyu ndio muona mke wangu. Yule mke wangu nao ilitokea situation hiyo hiyo. Lakini nikamchukua bi mkubwa nikamweka chini nikamwambia mama, huyu ndio mke wangu na ndio nimekubaliana naye kuwa naye. Mambo yote yameisha sasa hivi naishi na mama mtu yule pale ametulia. Sasa wewe iweje ushindwe ndugu yangu? Hapana Kiwembe, naomba uende ukapambane. Pambana ndugu yangu. Wewe mtoto wa kiume bwana.
Poa ndugu yangu. Mimi nitajaribu kuongea na mama. Kama atanielewa itakuwa jambo zuri zaidi.
Basi nauomba.
Unini?
Uo.
Unini?
Uo.
Una mama.
Chini.
Sasa mama, kwenye hili mimi nakutegemea.
Usijali mwanangu.
Nashukuru kusikia hivyo mama. Nakupenda pia.
Wewe ndio mkwe wangu. Mama,
Nakupenda pia mama.
Haya mama. Kiembe. Mambo.
Amina mwanangu.
Be.
Nenda. Tutakuja tutaongea eh? Kiembe mwanangu. Wapi tena? Eh? Mwanangu, umekiona chombo kile? Kile ndio chombo ambacho mimi nakihitaji kikae nyumba hii. Mtoto kafundwa kwa wazazi wao yule, kazaliwa na wazazi. Ana kila kitu. Anafaa kuwa mke wako mwanangu. Au unasemaje mwanangu?
Mama, naomba ujue kitu kimoja. Mimi nampenda sana mke wangu, na yeye ananipenda sana. Na sidhani kama hili wewe ulijui. Unajua vizuri sana. Na sijui kwa nini mama yangu wewe unakuwa hivyo. Kwa nini mama? Siwezi kumwacha Ashi. Na kama nikimwacha mimi nitakufa. Na endapo kama sintokufa nitakuwa chizi.
Mwanangu, wewe utakuwa chizi. Sawa mwanangu, lakini mimi nikimkosa Amina kwa kweli nitaumia, kwa sababu ndio mwanamke ambaye najua wewe atakufaa katika maisha yako.
Huyu ni mwanamke bora sana kwangu. Ni chaguo la moyo wangu sahihi. Huyu ndiye mwanamke ambaye ananifanya mimi niishi kwa amani na utulivu kwa sababu ya upendo wake kwangu na unyenyekevu wake. Siwezi kumsaliti hata siku moja kwa sababu ya mapenzi ya dhati yaliyoko ndani ya moyo wangu kwake. Mama, mimi nilishakuwa na majukumu yangu na pia nina maamuzi yangu. Inatakiwa nichague wapi sahihi na wapi sio sahihi, ila sio wewe unichagulie mwanamke wa kuishi naye.
Wewe kelele bwana! Unaongea na mimi kama mzazi, unaongea na mimi kama mtoto mwenzio? Nimekwambia hivi, mimi ndo mzazi. Unataka utamuoa Amina, hutaki utamuoa Amina. Mimi ndo mzazi.
Mama!
Mama nini? Kelele! Utanipandishaje sauti wewe? Unadhia kunipandishia sauti mimi mzazi? Nimeshaongea kama mzazi. Hutaki utamuoa, unataka utamuoa. Mpumbavu mkubwa. Toka.
Ashi, usilie.
Acheni tu rafiki zangu. Nyie hamjui tu maisha ambayo nayapitia hapa, hamjui.
Kwani ulishawahi kugombana naye?
Hapana, sijui kugombana mimi na ule mama. Yule mama anamchukulia kama mamangu mzazi, lakini hajawahi kuiona mimi thamani yangu. Ananizushia vitu ambavyo mimi sijawahi kuvifanya. Mimi malaya, sijui kupika, sina heshima, sijui nimejichora matatu. Tatu zinahusiana na nini jamani? Mbona yule mama mimi nampenda sana eh? Sielewi mimi kosa langu liko wapi. Natamani kuachana na mume wangu lakini siwezi. Nampenda sana mume wangu, nampenda sana. Naumia.
Rafiki yangu, mimi ninachokijua ni kwamba mumeo anakupenda sana na nina imani wote mnapendana. Kwa hiyo usijali, atakwisha tu yote hayo.
Hivi ulishawahi kukaa naye chini mamako mkwe ukaongea naye shida nini au tatizo ni nini?
Ananipa sasa hiyo nafasi. Hajawahi kunipa nafasi hata siku moja. Hajawahi kunisikiliza mimi kama mtoto wake. Hii hali inaniumiza jamani.
Kwa nataka sasa umuiteje? Ila watu wanaoolewa hivi kukaa na mama wakwe huwa wanakuwa na matatizo sana. Yaani mama mkwe huwa anakuwa na shida. Na mimi sijui shida inakuwaga ni nini. Ila rafiki yangu usijali. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitakusaidia. Na kuna mali nitakupeleka, mambo yote yatakaa sawa.
Kweli mnaniahidi?
Na kuahidi.
Nitakusaidia, sio peke yake, hata mimi pia nitakusaidia.
Wewe nyamaza, kuwa na amani tu.
Asanteni marafiki zangu kwa kunionyesha moyo. Nyie ndio faraja yangu ambayo mmebakia kwa sasa hivi. Naombeni msikae mbali na mimi, nawategemea sana.
Unajua Amina? Unajua hili swala unalifanya kiuvivu sana. Sasa kama limekushinda ni bora utuambie.
Hapana. Kazi bado haijanishinda. Yule mtoto mdogo sana kwangu. Hivyo basi, naomba mnipe muda siku hata mbili. Nitakuwa tayari nishamweka katika mikono yangu.
Nisikilizeni niwaambie. Kama hii kazi imekushinda, ni bora uniachie mimi nitaifanya. Nadhani kila mtu hapa anajua utendaji kazi wangu mimi. Na ukumbuke wewe ndio uliyemwahidi mkuu hili jambo utalitimiza. Fanya uwezavyo ili uweze kumfurahisha mkuu na si kingine.
Ni kweli nakumbuka kama nilimwahidi mkuu wangu, na lazima nilitekeleze hili jambo. Sitoweza kumwangusha.
Sawa, si tunakuachia wewe. Ila usiku wa deni haukawi kucha.
Shoga yangu, yani bora hata umekuja.
Kuna nini tena?
Maana nilienda kwa rafiki yetu yule Ashi yule. Ashi ana matatizo makubwa sana. Ashi ni mtu mwenye huzuni.
Ya nini tena?
Yaani Ashi anapitia changamoto sana kwenye ndoa yake. Yule mama mkwe wake hampendi, hataki hata kumuona. Na sijui kwa sababu gani. Mimi ninachojua Ashi ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mstaarabu. Mbona ana ugomvi na mtu yule?
Wewe shoga yangu ya watu unaenda kuwatafutia nini? Ambapo ya kwako anakushinda.
Inanihusu kwa sababu yule ni rafiki yetu.
Yeye ampende, asimpende, angalia ndoa yako.
Basi nimeamini wewe ni rafiki mnafiki. Wewe ni rafiki yake, nitegemea nikikwambia labda ni utapata na uchungu. Kumbe ndo kwanza unaongea maneno yako ambayo hata siyaelewi.
Wewe matatizo yake wewe ndo nani yake sasa? Mama yake, baba yake, rafiki yake. Basi kakae wewe.
Sawa, ila mimi nilichomshauri nikamwambia kuna sehemu nitampeleka na ndoa yake itakaa sawa tu. Na atakuwa na furaha vizuri.
Wewe ya kwako nani atakupeleka?
Ukiona hivyo nimeshaenda. Yaani siwezi kumpeleka mwenzangu wakati mimi sijaenda.
Umeshaenda. Basi jitahidi sana mume wako aache pombe.
Yaani mume wangu ni muda mrefu sana. Afu swala la mume wangu litoa kabisa.
Angalia maisha yako.
Shoga yangu, kwa kukwambia hivyo ndio unaanza kunichamba?
Na kuchamba lazima. Yeye mama mkwe wake ampende, asimpende. Achana na yako. Au mume wa mtu unamtaka.
Kwa kukwambia hivyo ndio imekuwa kesi.
Imekuwa kesi kwa yeye, naondoka zangu.
Haya.
Mama, kwani mimi kosa langu nini lakini?
Kosa lako nini hujui? Hujui kosa lako? Mwanamke mshenzi sana wewe. Hebu niache mimi.
Mama. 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 Naomba basi hebu nisikilize kidogo. Sasa unaenda wapi mamangu eh? Nimekuandalia chai mamangu unywe. Kwa nini kila siku unanisusia vyakula mamangu?
Hivi wewe Unisikii kila siku nakwambia neno moja tu. Nimekwambia chai yako siitaki. Utaniandaliaje chai? Nimekwambia mimi na shida ya chai. Afu wewe mtoto unielewi wewe. Nimekwambia sikuhitaji katika nyumba hii. Sihitaji uishi na mwanangu. Pumbavu, una ndugu wewe? Una wajomba zako? Una shangazi zako? Shenzi mkubwa wewe. Unaniandalia chai kama nani?
Mama, mimi kweli natamani kuondoka, lakini nampenda sana mume wangu mama.
Mimi ndo nampenda mume wangu mama. Una hadhi ya kuwa na mume kama huyu? Wewe unaweza nikakuzaa mimi? Ungejua wewe kama mimi sikupendi wewe. Wala usingeongea maneno kama hayo, mshenzi mkubwa wewe. Muangalie kwanza pale macho yake yale. Pua kama nyongeza ya nyama.
Mama, kama nimekukosea naomba unisamehe mama wangu. Naomba ishi na mimi kama mtoto wako akunizaa mama.
Unamwambia nani maneno hayo? Unamwambia nani maneno hayo? Yaani ungejua sikupendi wewe mtoto wewe. Ungejua. Tu. Unajiliza. Unajifanya mwema, si ndio? Muangalie kwanza. Chui uliojivisha ngozi ya kondoo, si ndio? Kelele, kelele. Mbavu wewe. Kelele hivyo ninapokuambia usikii. Wewe. Shenzi nini? Kwanza usiniguse kabisa. Sina adabu wewe. Hapo wewe nimekwambia humu uame. Na akija mwanangu usikukute, nisikukute ndani humu, nisikukute. Umenisikia wewe?
Kwa nini naishi kwa mateso humu ndani? Mungu, kwa nini umeniandikia ndoa kama hii? Mungu, kwa nini naishi hivi? Sina amani katika maisha yangu. Mungu, nisaidie, uniondole katika hii hali. Mungu nisaidie mimi. Mama, nakupenda kama mama yangu, lakini hujawahi kuonyesha upendo wako kwangu.
Mambo Suzi.
Poa vipi?
Poa, nilikuwa mguu kwako.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Ninaombea.
We naye tena.
Kwani hujasikia tetesi za mtaani?
Kuna nini?
Sio Karen.
Kafanyaje?
Juzi nilikuwa kwenye pita pita zangu asinisimamishe mimi. Kwenye kunisimamisha sasa. Anaanza kuniambia, oh, sijui yule Tasha mama mkwe wake anamtesa.
Ndugu yangu, watu wengine wanayaweza. Sasa hii inamhusu nini? Ehe, ikawaje?
Nisimpe vipande vyake nikamchamba. Tunajua silalishi.
Ndugu yangu, mimi kila siku mimi nakwambiaga maswala hayo mimi siyawezi. Ni heri mtu kajifungulia zako saluni ukajulikana unafanya kazi. Sasa hii inamhusu nini ndoa ya watu?
Ndio nilipomuuliza, mume wako mbona anashinda vilabuni huko, akamshinda hata kumjibu. Akanichoniambia, oh, nitampa ushauri. Twende zetu kwa mtaalamu.
Mwenzangu, mimi mwenzio siyawezi haya. Ni heri mtu kajifungulia zako saluni ukajulikana unafanya kazi. Sasa hii inamhusu nini ndoa ya watu?
Ndio hapo nilipomchamba. Maana yeye ndoa yake anamshinda haja ya mwenzie. Hata kama apendwe na mama mkwe wake, yeye anamhusu nini?
Mwenzangu tuache kama yalivyo. Mimi mwenzangu waka, mimi sipo huko.
Ndio nilikuwa nakuja kwako lakini ngoja nirudi zangu.
Haya basi twende tuongozane maana mimi mwenyewe naenda dukani.
Kiembe, samahani. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Bwana kusubiria mwanangu.
Nipo kuhusu ile swala langu. Kiembe, naomba unikubalie. Nateseka juu yako. Siwezi kuzuia hisia zangu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume ninajitambua. Na isitoshe mimi nina mke wangu. Nampenda sana na yeye ananipenda. Na kamwe siwezi kumsaliti mke wangu.
Sawa, nimekubaliana na hayo. Hata kama na mwanamke, naomba hata niwe pembeni. Kiembe, unajua unapokuwa unaongea hivyo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi kichwa changu hakiko sawa. Ila nadhani kwa mara nyingine nitakutafuta mwenyewe. Kwa hiyo naomba usinifuatilie kwa sasa. Sawa?
Hapana Kiembe, naomba unipe.
Niache!
Kiembe. Kiembe.
Oya, tuenzetu.
Wewe vipi mwanangu, bwana zingua huyu?
Samahani nimekuchelewesha.
Bila samahani mkuu.
Lengo la kukuita kaka, inabidi tuende tukamchukue Amina, kisha tuende kwa mama yake na Kiembe. Mama yake na Kiembe amekuwa ni mkaidi. Mbaya zaidi, siku ambazo tulikuwa tumekubaliana zimeshapitiliza. Kwa anatuweka sisi kwenye mazingira magumu. Na mkuu ameshasema lazima alifanyike linalowezekana. Yeye atoe. Wewe tayari, mimi tayari, amebaki yeye. Na tulikuwa tunamkaribisha, haya ndio yalikuwa makubaliano yetu. Kwa hiyo yeye ndo anatuchelewesha.
Mkuu, binafsi kuna vitu vinavyonichanganya.
Ndio.
Na vinanivuruga sana. Hasa nikimtazama huyu mama. Huyu mama amekuwa na njia zake mwenyewe tofauti na ambazo alivyokuwepo mwanzo. Unajua hili jambo si la masihara.
Ndio.
Hili jambo lina usiriasi ndani yake Na unapokuwa mzembe katika hili, mimi ninaamini hata mkuu mwenyewe sitambui atakuwa katika kundi gani.
sana. Unachopaswa kufahamu, mkuu ameshakasirika. Na ndio maana ametuagiza sisi tulisimamia hili swala. Na hivi sisi inabidi tujaribu kuongea na mkuu ili walau amuongezee siku. Kwa sababu tunafahamu hii kazi si rahisi. Hii kazi ni ngumu sana. Kwa hivyo inabidi mama na yeye awe serious, awe makini na hii kazi. Amina na yeye hakikisha anafanya juhudi zinazowezekana ili hili jambo lifanikiwe haraka iwezekanavyo.
Mimi sina shaka na maelezo yako. Ila kinachotakiwa tu tumpitie mwenzetu ili tukaendelee na majukumu.
Hatuna muda kuchelewa.
Habari zenu. Habari zenu wakuu. Habari zenu.
Sikiliza mama. Hayo sio makubaliano yetu. Kumbuka wakati tunaingia kwenye hiki chama tulikubaliana kafara pekee utakayoitoa ni ya mwanao wa kiume. Sasa tunashangaa muda unazidi kwenda na upo kimya tu.
Hapana. Sijasahau majukumu yangu.
Bi mkubwa, uko nje ya muda. Na haya sio makubaliano ambayo tuliyokubaliana kama unavyotambua. Jitahidi Kile ambacho ulichoagizwa kiwepo ndani ya muda kama tulivyopanga.
Naahidi mtachotaka chochote mimi nitakifanya. Alafu nilishakwambieni yule mkwe wangu ana matatizo ambayo yananifanya mimi yanijie ugumu kukifanya hicho kitu. Ila Amina ndiye mtu ninayekutegemea utaokifanya hicho kitu. Ndio maana nataka uolewe na mwanangu.
Sawa mama. Hata hivyo kijana wako nilikutana naye na nikaongea naye lakini hakunielewa.
Sawa, lakini inabidi ukazane. Wewe ndio ninakutegemea.
Sawa.
Sikiliza mama, hayo sio makubaliano yetu. Kumbuka wakati tunaingia kwenye hiki chama tulikubaliana kafara pekee utakayoitoa ni ya mwanao wa kiume. Sasa tunashangaa muda unazidi kwenda na upo kimya tu. Sasa nisikilize, kwenye kikao cha baadaye ama kwenye kilinge cha baadaye tutataka utupe mrejesho. Sawa sawa?
Ndiyo mkuu. Nimewaelewa, nitafanya vile mnavyotaka.
Mama.
Ndiyo mkuu.
Muda unazidi kwenda. Na ndio mtu pekee ambaye anatuchelewesha. Mpaka sasa umetoka nje ya makubaliano. Kazi imekushinda?
Haijanishinda mkuu.
Sawa. Lakini tambua muda unaenda. Na hii nafasi yako watu wengi sana wanahitaji. Kwa hiyo umepata nafasi adhimu sana, usiichezee.
Sawa mkuu, nitafanya vile ulivyoniagiza.
Fanya kazi. Wewe jana sikukuona kilingeni, ulikuwa wapi?
Kwanza samahani sana mkuu, najua niliondoka bila kutoa taarifa, ila kuna sehemu nilienda kutembeza dozi kidogo.
Sawa, vizuri. Una lolote? Una lolote? Una lolote? Sawa, vizuri. Mama Amina, kwa sasa tunawategemea nyinyi, hivyo msituangushe.
Ndio nini hichi sasa? Chai gani hiyo unanitengea? Chai yenyewe imepoa. Chai haina hata sukari. Haina hata viungo mwanangu. Ndio chai gani sasa hiyo unanitengea? Vitafunwa vya baridi. Magumu kama majiwe. Ndio nini sasa? Unanitumbulia nini macho? Unataka uniue, si ndio?
Basi mamangu, naomba unisamehe.
Mimi samahani mamangu. Kunywa wewe sasa chai. Kunywa wewe.
Mama. Mama, shida nini lakini? Mkwe wako huyu.
Mkwe wangu mimi ndio umemtuma hivyo. Wewe unalizika mama yako anywe chai hivi ya baridi. Pumbavu. Kunywa wewe sasa. Kunywa. Wewe ndio unayataka haya. Mimi niletee mitafuno kama hii. Migumu kama mijiwe. Angalia chai ya baridi nitakumwagia nayo. Pumbavu. Haya, kunyweni wenyewe sasa chai.
Mke wangu, sipendi kuona ukiwa hivi. Sipendi kuona chozi lako linadondoka. Mzoe tu mama. Sawa, iko siku yataisha. Nyamaza.
Mimi sijui hata nimemkosea nini mama. Kila chochote nitakachokifanya kwake anakiona kibaya. Niambie mimi nimfanyie nini mama wako eh? Kwa nini ananichukia mimi hivi? Kwa nini ananipa wakati mgumu mama? Nifanye wema gani?
Mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize. Juzi tumepishana pale na Amina, akawa amekushika mkono. Kuna mazungumzo ambayo nahisi kama mlikuwa mnaongea ya kuhusu mahusiano. Hebu niambie ilikuwaje kwanza?
Ni kweli rafiki yangu, yule mwanamke ananiweka katika wakati mgumu sana. Nashindwa kutambua kipi ambacho anahitaji kwangu. Yaani simuelewi hata kidogo. Anasema ananipenda, lakini mimi siwezi kumpenda kwa sababu mimi nina mke. Na yeye analijua hili fika kabisa mimi nina mke wangu. Yaani ananivuruga kabisa.
Unajua wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu sana. Unajua watoto wa kike kama wale wanapokuwa wanaonesha hisia kwako, halafu na wewe pia ukiwa hutaki, anaweza akakutangazia sifa mbaya mtaani. Na hicho kitu sio kizuri kiupande wangu, hata kiupande wako pia. Unaweza kuonekana labda wewe sio lijali. Hivi unafikiria hiyo ni sifa nzuri kweli rafiki yangu?
Jonijo, niko tayari kwa chochote kile. Niko tayari kwa lolote lile ambalo litakalotokea. Lakini siko tayari kushusha heshima ya mke wangu. Siko tayari kumdharaulisha mke wangu kwa sababu nampenda sana. Nimetoka naye mbali sana mke wangu. Nadhani unajua kile ambacho kinachoendelea pale nyumbani. Kila kukicha ni matatizo. Unaona mama yangu anavyonivuruga kichwa changu. Sielewi nishike lipi, nishike lipi, nishike hili. Yananivuruga sana. Kwa siwezi kuingiza tena lingine kumkubali yule mwanamke. Siwezi kabisa.
Na kuomba uendelee na msimamo huo huo. Mimi ni rafiki mwema sana kwako. Sipendi kuona ukipitia katika matatizo. Hata mimi pia sipendi kukuona wanapopitia katika mitihani. Labda nikuondoa wasiwasi.
Yatakwisha. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Sawa rafiki yangu.
Poa, haina shida.
Pole kwa magumu unayopitia. Sawa.
Fresh.
Vipi leo tunaenda kubeti?
Yaani kichwa kiko sawa.
Hamna siku.
Mungu mimi sitaki bwana, sitaki. Kwa hiyo ulipofumaniwa ikawaje?
Hakuna kitu kibaya kama njaa.
Mahindi uliacha au uliondoka nayo?
Niacha muhindi. Yaani watu walikuwa wananikimbiza vibaya. Huyo huyo, naruka kihunzi, naruka hivi. Lakini muhindi umekaa kwenye kwapa.
Yaani kama nakuona miguu inataka kugusa shingo.
Sasa wewe unasema wakati mke wangu, eh? Kuna kipindi kilikuwa cha njaa, ule wakati wa majone yameingia. Njaa nyingi. Niliagizwaga unga na mama. Nilivyoagizwa ule unga, sasa nilipofika kule dukani nikawekewa kwenye gazeti. Wakati nataka kutoka tu mvua inanyesha. Na mifuko kipindi hicho hakuna, ni gazeti. Na maana kama ukienda vibaya gazeti linaloa, unga unafanyaje? Unaloa. We, akili niliyotumia mke wangu kuuficha ule unga. Nilikuwa nakwepa yale matone ya mvua.
Mungu mpaka njia na nini?
Kwa nini?
Unaniogopea sana.
Asikuogopei.
Tuachane na hayo.
Ila mke wangu kikweli sasa hivi nazidi kuwa mrembo. Yaani
Jamani.
Kiembe.
Niambie.
Naomba.
Unini?
Uwa.
Unini?
Uwa.
Una mama.
Ah. Niambie ndugu yangu.
Shwari vipi?
Nimekufuata twende kazini. Si unajua mimi sina simu.
Hujakosea.
Huu ni muda wa kazi.
Bwana we. Mambo mengi ndugu yangu.
Kumbe nimependa. Tuondoke kazini, muda wa kazini huu.
Shemu, kwa umekuja kuniondolea mume wangu?
Sijakuja kukuondolea mume wako. Nimekuja nimemwambia tuondoke kazini. Shemeji. Bwana.
Haya mume wangu. Nikutakia kila la heri. Uende salama, urudi salama na kusubiria mkeo.
Nashukuru sana.
Umemshika ndevu? Bwana na enjoy.
Mimi nikuache, sawa eh?
Sawa.
Kuwa makini.
Nawe pia.
Jua mumeo nakupenda sana.
Nakupenda pia.
I say.
Yaani hata maji anifanyii hivyo.
Utajua uzeeni. Tunaondoka. Wewe twende.
Mume wangu. Mume wangu.
Na.
Twende bwana. Wewe. Hem, twende huko.
Mkuu, sielewi hata nifanye nini.
Kivipi?
Ile kazi mlioniagiza nimeifanya vile mlivyoniagiza, lakini kila ninapoenda kukifanya kile kitu nashindwa mkuu. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa kabisa.
Mama, ile kazi imekushinda?
Haijanishinda mkuu, ila kadiri ninavyofanya nashindwa.
Mama, kama una kumbukumbu vizuri, mkuu alishakueleza kuwa ile kazi si rahisi, haijawahi kuwa rahisi na haitokuwa rahisi. Alikueleza wazi. Kwa hiyo ulipaswa kuwa makini. Sisi tumeshafanya mambo mengi sana, tumeyaweza. Leo je, tushinde? Yule hata hapa hajai.
Yaani bado unanichanganya. Yaani bado ninashindwa kufahamu. Unahisi ni kwa nini nashindwa kufahamu? Kwa sababu mkuu ni miongoni mwa mtu aliyekupa kifaa ambacho alikiamini kabisa katika ofisi yake, na akaamini kabisa kwamba utaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa na chenye mafanikio sana. Sasa unaponieleza au unapotueleza kwamba ulifeli, imeshindikana, unatuchanganya. Yaani hatuelewi. Sasa labda ni njia zipi ulizozitumia kuhakikisha kufanya lile jambo na mwisho wa siku likakushinda?
Mkuu, si unakumbuka kile kifaa nilichopewa?
Ndio.
Mkuu alisema kile kifaa nitako ninavyotaka mimi nifanye, lakini kadiri ninavyofanya inashindikana mkuu.
Ni kweli yule binti ni kikwazo kwetu, lakini sisi hatujawahi kushindwa jambo. Ndugu yangu hapo ni shahidi. Mama, hii swala tutalifikisha kwa mkuu, tutamueleza ili tuje na mbinu mbadala, kwa sababu siku za kutoa kafara zimeshafika, na wewe mama nilikuwa tunakusubiri. Kwa hiyo kwa sababu imeshindikana, tutakuja na mbinu mbadala ili tumdondoshe yule haraka iwezekanavyo. Sawa mama?
Vizuri, msichelewe sasa. Haya mambo yafanye haraka sana.
Hatuwezi kuchelewa. Ili swala tuachie mimi na Katomba tutalifanya kazi. Wewe nenda.
Mke wangu, tatizo nini?
Mume wangu, nimeona wadada wawili wamejichora chora hivi, nimeona kama anataka kunikaba.
Mke wangu, Hizo ni ndoto tu, nayo ni mawazo ambayo unayaweka katika fikra zako.
Sio ndoto mume wangu. Nimewaona kabisa, nimewaona anataka kunikaba mume wangu. Hii hali ujue inatisha sana.
Jamani, hivi ni nani anaweza kuwanga saizi mchana? Mke wangu bwana. Hem, twende ndani. Twende ukapumzike ndani. Yaani niwe mawazo kidogo basi imekuwa ni shida tu jamani. Hamna kitu.
Ashi! Ashi! Ashi!
Nani tena huyo?
Mama huyo. Shikamoo mama.
Umefuata nini hapa?
Nakusalimia mama.
Salamu inanilisha mimi? Nakuuliza umefuata nini hapa?
Nimekuja kumuulizia Ashi, nimemkuta.
Nimemfuata Ashi, yupo. Kazi umemaliza huko nyumbani kwenu? Wa nini Ashi?
Nimekuja kumsalimia.
Umeshawasalimia wote huko kwenu, ukaona uje hapa. Ningekuona mwema, ungekuwa unaenda kutembelea hospitali. Kuna wagonjwa kibao wanatafuta watu wa kuwatembelea. Sio wewe unaojishobokesha kwenye majumba ya watu saizi asubuhi yote hii.
Lakini mama, mimi nimekuja kuwasalimia, sikuja kwa ubaya.
Afu nyinyi ndio mnampa kichwa mwanangu ndani. Aone kama hapa kwake asiondoke. Sasa mimi simtaki huyo mwanangu, sikutakeni na nyinyi. Sihitaji mje hapa kwangu. Umenielewa?
Samahani mama.
Sahani kibakuli. Unamhitaji Ashi? Si ndio? Ganga kuchukulia ndani. Kakuitie. Asubuhi asubuhi kuna majumba ya watu. Unanifanya mpaka mimi nikae kwa kuogopa ogopa hapa. Pumbavu hapa kwako, hapa kwangu bwana. Mjengo huu kajenga mwanangu. Hajamsaidia mtu yoyote, pumbavu mmoja wewe. Wewe nitakuua siku moja ukija hapa. Pumbavu mkubwa.
Yaani siendi zaidi ya hapa. Sijui unanielewa? Maana mama yako mkwe ana mdomo. Juzi tu hapa katoka kumfurumusha rafiki yetu. Kidogo amkate miguu. Haya, huyo mimi si ndo nitakata kichwa shoga yangu. Siendi.
Shoga yangu, ule mtitu uliokuwa unafanyika wote nilikuwa nausikia. Na alivyokuja akawa anaita Ashi, nikasema mama, nikitoka hapa ulile timbwili la ule mama. Ningetolewa kichwa.
Ila shoga yangu unajitahidi. Yaani unajitahidi tena sana. Binafsi yangu mimi nisingeyaweza. Yaani nisingeweza kabisa, hata kama sina wazazi ningeondoka. Ila we mama unajua kujitahidi. Yaani sisi ndo tunasema ni jasiri mvumilia ndoa ni wewe. Mimi aka siwezi.
Unajua kitu usichokijua, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Unapopenda mahala fulani, unakuwa huoni kitu chochote kile mbele. Alafu kinachonipa matumaini sasa, mume wangu ananipenda sana kwa dhati. Kwa mimi yule mama hata akiongea akifanyaje, namuacha tu. Kuna changamoto nyingi ambazo watu zinawakuta kuliko hata za kwangu. Kwa nini hizi nishindwe kuzivumilia? Naamini ipo siku yule mama atakuja kubadilika tu.
Ni kweli hakuna asiyejua kwamba mumeo anakupenda na mnapendana. Ila mimi cha kukushauri tu shoga yangu, vumilia tu ndoa yako. Maana utafanyaje? Ndio ushaamua, we vumilia.
Kiukweli hicho ndio kitu ambacho nimekitegemea kutoka kwako. Nashukuru sana marafiki zangu kwa kunifariji. Basi sasa hivi nitakuwa tunakuja mimi kwenu kuwasalimia, nitafanyaje sasa?
Sawa, uje unakuja maana kule hatuwezi kufika jamani.
Haya, poa.
Haya, kwa heri.
Salama.
Nisikilize kaka, nisikilize. Nisikilize, hebu nisikilize kwa makini. Sawa na nini unajija simu. Ndugu yangu, wewe unatafuta nini? Unatafuta lawama na watu. Sawa? Wewe nishakwambia kabisa yule mwanamke ni wa mtu. Ashi anaishi na Kiembe, Kiembe mshikaji wetu. Wewe kwani umtake dede mwa mwenzako? Kwa sababu gani?
Wewe sikiliza kwanza kidogo mzee nikwambie.
Wewe unasemaje?
Yule pale Ashi, sawa? Yule Ashi unayemsema wewe. Ashi ananyanyaswa pale kwa kina Kiembe. Kwa hiyo mimi ndo nafanya ile, yani nafanya tu ule, yani ule wewe ni msaada tu.
Haya, nisikilize.
Aya.
Kaka, unajua mimi nakuwa napata na hasira sana. Sawa, wewe ratiba ambayo unaileta sio mambo hayo wanaleta watu yaani mtu ambaye mjamzito ndio analeta tabia kama yako. Wewe unasema tu umemwona barabarani umeanza kumpenda. Wa kwako, hata kama wanagombana wale, wacha wagombane. Familia haikuhusu, wewe yako wewe. Huo sio, huo ni utoto.
Lakini wewe sasa mzee. Narudia tena mzee. Asha anateswa pale. Kwa hiyo mimi nafanya ile, yani nafanya ile tu, yani kama vile leso, yani niangalie kama itakuweje afu baadaye tumsaidie.
Ndio maana nakwambiaje kaka, wewe ukitaka kumsaidia yule, kaa naye pembeni, ongea naye, kama kumpa hela mpe hivi na hivi, lakini sio kuja kumtongoza. Umtongoza kwa misingi ipi? Umtongoza kwa misingi ipi? Wewe unajua kama demu wa mtu. Kiembe si mshikaji wetu, Kiembe au sio mshikaji wetu? Sasa wewe kwa nini unataka demu wa watu?
Ila hapa kweli lakini si ndio hivyo tena hapo sawa.
Sasa maisha yako hivyo bana. Leo kwako kesho kwake. Ina maisha tu ukija kumwona mimi mpenzi wangu, wewe utamtamani. Wewe unaonekana una tabia mbaya, wewe utamtamani hata mke wangu mimi. Wewe sio ujinga huo. Umeona? Kwa sababu mambo haya ambayo unafanya wewe.
Basi.
Tuondoke.
Nishakuelewa.
Tuondoke. Haya mambo gani ya kijinga?
Sasa mbona basi poa bana.
Tuondoke.
Mama, sijui hata nilikosea wapi mama. Unataka nikusikilize vipi mama yangu? Eh? Mbona kila unaloliongea mimi nalielewa? Sijui kwa nini unakuwa hivi mama yangu. Wewe unasema mimi sikusikilizi. Sasa unataka nikusikilize nini? Na kweli siwezi kukusikiliza kwa hicho ambacho unachokitaka wewe. Mke wangu nampenda sana.
Siwezi kumwacha. Ila inaniumiza tu kuona kila kukicha mambo ni haya haya. Inaniuma sana moyo wangu mama.
Hivi we mtoto, niongee neno moja kila siku. Mimi nimekwambia namhitaji Amina katika nyumba hii, ndo awe mkwe wangu na sio huyo kikalogosi wako.
Hata kama mama umenizaa, wakati mwingine mpaka nawaza kama baba angekuwepo haya yote asingetokea. Mama, unanifanyia haya kwa nini? Lakini mtoto watu mbona anakupenda, anakuheshimu, anakujali, anakuthamini, hana ubaya na wewe mama yangu. Kwa nini umekuwa na roho hiyo mama?
Wewe kama unampenda, mimi simpendi. Mwanamke anazurura zurura ovyo, kupika ajui. Unamng'ang'ania huyo mwanamke, mwanamke kakupanda kichwani kama nini vile. Mpumbavu wewe.
Hajaenda kuzurura mama, ameenda dukani.
Ameenda dukani wapi? Ameenda kuzurura huko.
Kwa taarifa yako ameshaniaga.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shem vipi?
Poa tu, karibu.
Asante. Sasa shoga yangu, nadhani umeshafika. Ngoja na mimi niende nyumbani nikampikie mume wangu.
Sawa, utamsalimia.
Ah. Shem.
Na?
Haya, kwa heri.
Haya sawa. Msalimie Kiboge.
Haya, Shem.
Haya.
Mama shikamoo. Mama shikamoo. Mama shikamoo. Zamida mume wangu.
Poa, vipi?
Safi.
Niambie.
Ndo nimerudi.
Haya sawa.
Niko ndani napika.
Haya, angalia sasa, angalia sasa. Hapo unajenga nini? Unaonesha ni unataka mimi nifikirie nini? Nikisema naonekana mbaya. Nikiendelea kumuongelea wewe mwanamke unasema oh, afai, anifai, anifai. Kwa mambo hayo unayoyafanya mama, nani atakuheshimu? Unaona kosa hili kweli mamangu? Mtu anakusalimia, anakuamkia mara nne, mara tatu, unamkalia kimya mama. Ah mama. Mama unakosea wapi mama yangu? Mbona unanifelisha hivyo mama? Mama badilika mama, ulishakuwa umri ushaenda huo mama yangu. Ah, mama unanikosea sana mama. Badilika mama. Ah, mama.
Niambie.
Hali hata ni kitunguu.
Niambie bwana Lekado.
Ah, safi.
Haya.
Wewe bwana wewe.
Baba, katika watu ambao wameoa wanawake wazuri, wewe umeoa mwanamke mzuri, alafu wewe hata kutembea tembea kwa watu kwenda kuwapa story hivi wewe, wewe hutaki. Kweli?
Ah, na siwezi kuwakubali wauni.
Ndio.
Na kitu ambacho ulichosahau wewe, yule mke wangu nimemtoa made in China. Huko nchi za watu.
Wewe
Baada ya kumtoa kule ndo nikamleta huku. Watu wakasema oh, mke wako mzuri sijui na nini, sifa zote nikazipata. Ndo nikamchukua nikamweka ndani.
hiyo shemeji
Yule pale unavyomuona mwajei.
mzee wa kusmoke.
Ndo.
Haya, smoke ule.
Ni kweli.
Bwana vipi ndugu yangu zako?
Ah, safi.
Ndio.
Kitu kilichonifanya mpaka mimi nimekusimamisha hapa ni kwa sababu ya yule jamaa wanamuita nani yule? Mkongo.
Ah, bwana Mkongomani.
Yule Aileman.
Ndio, vipi
Kwa hiyo yule bwana nilipokutana naye anasema oh, analalamika umemkandia sijui nini, umechukua umemweka sawa sijui nini, kwa yeye demu, kuna demu anamtaka sijui. Demu gani ambaye anamtaka yeye?
Ah, hebu nisikize kwa makini. Unajua Mkongo katika watu ambao akili hawana.
Ndiyo.
Mkongo akili hana.
Akili yana.
Akili za Mkongo kama za mtu mmoja anaitwa Katompa zimeendana. Nisikilize kwa makini. Yule mwamba alikuwa anamtaka mwanamke, yani shemeji yetu sisi.
Shemeji yupi?
Si mke wa Kiembe?
Anamtaka nani?
Ashi. Niache bado niache.
Nikajua wewe ndo Mkongo.
Ah, mimi ndo kitunguu maji. Wewe vipi unafanya mimi na Mkongo vipi wewe?
Hivi yule Mkongo ana akili kweli yule?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mkongo anamtaka Ashi?
Anamtaka Ashi. Nikamwambiaje yule ni shemeji yetu sisi, hata kama ana matatizo watu wanagombana, waache.
Hivi yule Mkongo ana akili kweli yule?
Sasa nikuulize wewe.
Yaani Anamtaka Ashi?
Sasa
Mimi hili jambo sisi kulikubali kabisa, yani nakwambia. Nakwambia hivi, kokote utakapomuona Mkongo, ama zaki ama zangu. Sijui umenielewa?
Cheketu cheketu.
Mete.
Akili.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Mtoto analia.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Mtoto analia.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Mtoto analia.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Analia.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Mtoto akilia.
Mete.
Cheketu cheketu.
Mete.
Mtoto akilia.
Mete.
Safi. Mmependa. Nadhani kila mtu anajua majukumu yake hapa. Hatuna muda wa kupoteza. Kila mtu aende kwenye kitengo chake kafanye kazi. Una lolote? Una lolote? Una lolote? Una lolote? Haya. Tutawanyike. Tutawanyike.
Mama! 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 Mama!
Mama! Mama! Tatizo ni
sijui.
Mama! Mama! Mama!
Mama!
Amefanyaje?
Sijui.
Mama!
Mama. Kwa nini unanifanyia hivyo mamangu? Nimekukosea nini mimi? Kosa langu ni nini mama? Mimi ndo mwanao pekee wa kiume. Unataka kuchukua mpaka sehemu zangu za siri mama, kwa sababu ya anasa za dunia. Kwa nini unakuwa una huruma mamangu? Kwa nini unakosa kuwa na huruma mama? Unashindwa kumwogopa hata Mungu. Unashindwa kumwogopa hata Mungu mama. Mama, inaumiza sana mama yangu. Uliniambiaga mwenyewe umenizaa kwa shida sana. Umepitia magumu kuhusu mimi. Yote unashindwa kuyakumbuka mama.
Haya, sasa sikilizeni. Tena mnisikilize kwa makini.
Nimepona mwanangu. Kiembe mwanangu, naomba unisamehe baba kwa yale yote niliyokutenda mwanangu. Ni dunia tu ilikuwa inanidanganya mwanangu. Nilitaka kuchukua mpaka sehemu zako za siri, nikakufanya mpaka ugombane na mke wako. Mama, naomba nisamehe sana. Ulikuwa unanipenda kwa dhati mama yako, ila mimi nilikuwa sina upendo wa dhati kwa sababu ya mabaya yangu ndio ambayo nilifanya nikuchukie mama, ila una upendo wa dhati. Nisamehe sana mwanangu. Kiembe baba, nakuomba mwanangu, nipo chini ya miguu yako, nitaacha mabaya yote. Ni ulimwengu tu mwanangu umenidanganya.
Mume wangu, sisi binadamu tunamkosea sana Mungu, lakini tukimwomba msamaha na tusamehe. Kwa nini sisi binadamu tusimsamehe mama? Mume wangu, nakuomba tumsamehe mama, nakuomba mume wangu.
Nisamehe sana mwanangu.